Niambie dogo, vipi?
Shwari tu.
Mambo yanasemaje?
Shwari.
Ndio. Ndio maneno, mtajiri wa nchi.
Yaani
Bana, unasema
sherehe zimetaita hata zionekani siku hizi.
Sherehe dogo tumefanikisha moja hii. Tumepata moja hiyo. Wazee wa kumachi. Huku kwetu wale watu ambao wanaenda kwenye sherehe hawatoi zawadi wanaitwa wazee wa kumachi. Chukua na hii hapo. Sherehe. Hii hapo utampa rafiki yako. Alafu hii hapa hii za kwangu. Sawa? Lakini pia naomba tuongee na hawa.
Ndio.
Wewe unaenda kwenye sherehe ya mtu, mtu amekupa mwaliko. Umenielewa? Amekata nauli kuja kwako kwenda na kurudi shilingi 20,000. Kweli umekuja kwenye sherehe. Lakini unafika kwenye sherehe ndugu yangu, hautoi zawadi. Mambo gani hayo? Hautoi zawadi, hata hongera. Hata hongera wewe hautoi. Alafu kwenye vinywaji sasa wewe ndio unazingatia mada. Leta vinywaji, leta bia, ongeza, ongeza. Tajiri, mimi hapa sijapata. Baada ya kupiga vinywaji unakula chenga, unatoroka.
Anadishi kama anaenda kukojoa.
Unadishi kama unaenda kukojoa. Awamu hii sasa sisi kama Mzanaki Boy na kundi lake na tajiri wa nchi tunasema hivi, tunakuchana makavu. Kama una hii tabia badilika. Ndugu yako amekuamini kuwa amekuletea kadi, ameandaa chakula cha watu wengi akiamini kuwa gharama zinarudi. Alafu baadaye wewe unatoroka kwenye sherehe. Na kuchana makavu tabia zako za ajabu hizo. Kama hujui hauna zawadi usiende kwenye sherehe.
Anamharibia mwenzake sherehe.
Na mharibia mwenzako ratiba. Anajua na wageni 500 kumbe umeenda kuharibu ratiba. Na kuchana makavu.